Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kutufuatilia. Mungu amenipa neema ambayo sikustahili kukufundisha mambo mengi kuhusu ndoto, maono, sauti, mafumbo ya siri, lakini namna ya kutembea na sauti ya Mungu na namna ya kumsikia Mungu na namna ya kujua Mungu ana maana gani. Kila mwanadamu anajibiwa maombi, huenda ni kwa ndoto, maono, sauti, ishara, alama, unabii au neno lile la moja kwa moja kwenye Biblia au neno la alema ambalo unaomba na unapata taarifa au ujumbe. Sasa hapa ni ndoto au maono haya saba unapoyaona, basi jua wale ambao wanautafuta uhai wako wametega mitego na hunena mabaya mengi juu yako, ila hujajua. Sasa nitakufundisha ni namna gani ufanye, na unapoona ndoto hizi usikate tamaa, usichoke na usilete uzembe. Ukisoma kile kitabu cha Zaburi 38 mstari wa 12 mpaka 15, maandiko yanasema, nao wanaotafuta uhai wangu hutega mitego, nao wanaotaka kunidhuru hunena mabaya na kufikiri hila mchana kutwa. Lakini kama kiziwi sisikii, nami ni kama bubu asiyefumbua kinywa chake. Naam, nimekuwa kama mtu asiyesikia, ambaye hamna hoja kinywani mwake, kwa kuwa na kungoja wewe Bwana. Kumbuka Daudi hapo anasikitika, analia, anaonesha jinsi maadui walivyojipanga kutaka kumaliza na wametega mitego ya kumdhuru, lakini anaweka tumaini lake lote kwa Bwana. Ndio maana pia ukisoma Zaburi 23 anakuambia, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, maana Mungu lazima awe ni gongo lako na fimbo yako, kwa sababu ameandaa meza mbele ya watesi wako na amekupaka mafuta na kikombe chako kinafurika pale usipokata tamaa wala usipochoka. Ndoto ya kwanza, unaona utando wa buibui mbele yako. Buibui ni ishara ya kizuizi, ni mtego wa adui unapoona ndotoni, ili azuie mafanikio yako, ndoa yako, biashara yako, kazi yako. Sasa angalia maombi yako yalikuwa ni juu ya nini. Kwa hiyo unapojua ulikuwa unawaza nini sana, au maombi yako yalikuwa yanawaza sana nini, basi jua ni Mungu anajibu yale maombi, au ulikuwa umeandika maombi gani. Kumbuka Mungu anajibu kila wazo. Nebukadnezar alipokuwa anajiwazia, Mungu akamletea ndoto. Daniel yeye alipokuwa na mawazo yanamsumbua, Mungu akamletea ndoto. Lakini pia tunaona Suleiman analetewa ndoto, tunamwona Farao analetewa ndoto, tunaona watu mbalimbali wakiletewa ndoto kupitia maombi yao. Pia tunaona anaona maono Daniel baada ya kuingia kwenye maombi ya siku 21. Tunamwona Gabriel akimletea majibu ya maombi yake, malaika. Kwa hiyo kwa kila ombi, kwa kila neno, kwa kila wazo, Mungu anajibu. Ndio maana Isaya 65 mstari wa 24 anakuambia, kabla ya kuomba nitakuwa nimeshasikia, na kabla ya kunena nitakuwa nimeshajibu. Kwa si kila ndoto tunazoziona kwamba ni lazima tuwe tumeomba, hata kwa kufikiri tu au kwa kuwaza. Kwa Mungu huwa anatupenda, anatupa majibu, ila wengi tunakuwa hatujui, hatufahamu, tunatembea gizani. Ndio maana Hosea 4:6 maandiko anasema, watu wangu wameangamizwa kwa kukosa maarifa. Si kwa sababu Mungu hasemi, si kwa sababu Mungu hawapendi, au si kwa sababu Mungu hataki kutuokoa. Lakini kitu cha pili ni ndoto. Kila mara unakutana na panya, au hii inaweza kuwa ni kawaida, au kwenye ndoto unaonana na wanyama mbalimbali wanaotaka kukudhuru. Labda unaona nge, panya, labda kawaida unapita njiani, mijusi inapita, kenge inapita, nyoka zinapita, au panya zinapita mbele zako. Kimwili kabisa, jua ni mitego ya adui na roho za uharibifu zimejipanga mbele yako. Nyingine ni roho za ukoo, nyingine ni roho za uharibifu, nyingine ni roho za disappointment, kwa sababu kila kitu na kila tukio unapoliona hapa duniani limebeba jambo kiroho. Kumbuka sisi ni roho, sio mwili. Mungu wetu ni roho. Soma kitabu cha Yohana 4 mstari wa 24, maandiko yanasema Mungu ni roho, wamwabuduo Mungu afaa wamwabudu Mungu katika roho na kweli. Lakini ukisoma Yohana 6:63 anakuambia maneno yangu haya ni roho tena ni uzima.
Na Mungu ni roho, pia Mungu ni moto ulao. Tatu, ishara unapofika sehemu au unakutana na mtu alafu unajihisi kama hofu, mashaka, wasiwasi au mwili kutetemeka, jua huyo mtu huenda kuna maneno ananena au kuna kitu amefanya kiroho cha kutaka kufanya kitu kibaya kwenye maisha yako. Kwa unapoona hivyo, huyo mtu lazima ujifunze kuomba kabla hata ya kumfikia, au wewe unatamka maneno ya ushindi ili ubatilishe maneno yake anayoyatamka kwa siri akiwa anakuelekea au ukiwa unaenda kwake. Nne, unaanza kukosa ubunifu na nguvu na uwezo wa kusonga mbele, labda ni kwenye biashara, ni kazi, ni kwenye huduma. Unashangaa unakosa ubunifu, unashangaa ule ubunifu uliokuwa nao unakufa, labda ni kwenye biashara. Jua kuna maadui wamepanga mpango au wameupeleka kwa waganga au wamenena maneno kukudhoofisha akili na hekima na ufahamu. Unachotakiwa ni kumsihi Mungu kupitia Isaya 11 mstari wa 2 ili Mungu akurejeshee roho saba za Mungu: roho ya Bwana, roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya ufahamu, roho ya kumcha Bwana, roho ya shauri, ili uweze kutembea vizuri. Lakini pia kumwomba matunda ya Roho Mtakatifu kama inavyosema Wagalatia sura ya 5:22 mpaka 23, lakini pia kuomba vipawa vya Roho Mtakatifu kama inavyosema kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 12 mstari wa 7 mpaka 11. Lakini pia kumwomba Mungu huduma kama inavyosema Waefeso sura ya 4 mstari wa 11, au kuomba haya mambo matatu: moyo wa upole, unyenyekevu, lakini pia kuomba moyo uliopondeka na kuvunjika na unapotetemeka unaposikia sauti ya Mungu kama Isaya sura ya 66 mstari wa 2 inavyosema. Lakini kitu cha tano, unashangaa kila wakati unapoamka, hii ni kawaida au ndotoni, unashangaa ni mchovu, una maumivu ya kila sehemu, na hata kama unakula vizuri, unalala vizuri au unafanya mazoezi, lakini afya yako unakuta haiko sawa kimwili na unaona kiroho pia. Jua ni roho za udhembe, udhaifu, ina maana ni roho. Na unaona kwenye ndoto ulikuwa sehemu gani, kwenye nyumba ya kijijini kwenu, ina maana udhaifu wote umeanzia pale, na ni roho za mizimu au mashetani yanayokushambulia. Je, unaona ni kazini? Jua pale kazini ulipo huenda kuna shambulio. Je, unaona ni kwenye biashara yako? Kwa hiyo popote unapopaona ndotoni, jua ni chanzo cha tatizo lako. Kwa hiyo ni lazima usimame vizuri na Mungu na kujitenga na hizo roho kwa kufanya haya nitakayokuambia mwishoni. Sita, unapita sehemu ndotoni, unaona watu wamejificha sehemu na wanaanza kukukimbiza, jua mitego. Au unaona wanyama wanakukimbiza, au unaona majoka yanakukimbiza, basi jua kuna watu wameandaa mitego ya kishetani, ni mipango ya adui ya kutaka kukuangamiza. Unachotakiwa ni kusimama na Mungu na kukataa roho zozote chafu na mamlaka za kuzimu zilizojipanga kuharibu maisha yako. Usikubali kuwa mzembe duniani, maana yeyote asiyeweza kusimama na kutembea na kujikaza, ina maana ni hatari sana. Maandiko anasema aliye dhaifu aseme na nguvu. Lakini pia kitabu kile cha Waebrania 12 anasema kitu kilicho kiwete au kilicho kiziwi, amini kiwete na kilichovunjika au kilichokunjika mikono kijinyoshe, na kilicho kiwete kinyoshe miguu yake ili kiweze kushinda. Kwa Mungu Roho Mtakatifu anafanya kazi pamoja nasi na yeye yuko ndani yetu. Kwa hiyo tunaposhirikiana na Roho Mtakatifu tukamwamini Mungu, tukaondoa hofu, maana Mungu hakutupa roho ya hofu kama Waefeso, amini Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7 kwamba Mungu hakutupa roho ya woga bali roho ya nguvu, roho ya upendo na moyo wa kiasi. Tukiweza kukaa katika hilo tukalimaliza, tukalijua, tunaweza kutembea na Mungu na kushinda, maana ufalme wa Mungu upo ndani yetu kama inavyosema kitabu cha Luka sura ya 17 mstari wa 20 hadi 22. Lakini saba na mwisho ni ndoto. Unaona mitego ya ndege au ya wanyama ndotoni, basi jua ule mtego ni wa kwako, labda kukuangusha kiuchumi, kimahusiano, kielimu, kibiashara, kikazi. Angalia mtego ule ulikuwa sehemu gani? Je, ni shuleni? Jua huyo adui anataka aharibu ufahamu wako, lakini pia akutenge na keria yako, labda masomo yako. Umeona ni kwenye ndoa yako au ni chumbani kwako au kitandani kwako, jua ni adui anataka avunje ndoa yako au aondoe amani yako. Je, unaona ni langoni pa kuingilia, labda nyumbani kwako, kwenye biashara yako? Jua adui anapambana na biashara yako au anapambana na mwili wako Na afya yako. Maisha ya duniani hapa, usipojua Mungu anasema nini, utaishi kama kipofu na mwisho wa mwisho utaangamizwa. Unatakiwa ufanye nini unapoota ndoto hizi? Hakikisha kwanza unamshukuru Mungu, unasamehe wote waliokosea na unawaachilia watu waliokukosea. Soma kile kitabu kwanza cha Mathayo sura ya ile ya 5, ya 6 na ya 7 na Luka sura ya 6 kuanzia mstari wa 20 mpaka 49. Baada ya hapo, hakikisha sasa unasimama kinyume na ajenda hizo za adui, lakini kwanza ujisafishe na ujitakase, na kila siku ombea hiyo ndoto kukanseli mipango ya adui, kwa sababu ukiomba mara moja, kumbuka adui huenda ameweka jina lako kwenye madhabahu za shetani, au amefanya kitu kiroho, au ametoa sadaka kwa ajili yako. Kwa tumia sana damu ya Yesu kuzuia mipango, na tumia Isaya 8 mstari wa 10 inayosema kwamba kila shauri watakaolifanya halitathibitika na kila maneno watakayonena hayatasimama. Lakini pia tumia pia Luka 10:19 inayosema kila silaha itakayofanyika, amini, inayosema Mungu amekupa mamlaka. Lakini pia tumia Isaya 54:17 na kitabu kile cha Isaya 44:24 mpaka 26. Pia tumia kile kitabu cha Hesabu 23:23 na Kutoka 23:23 na Zaburi 118 mstari wa 17, na tumia pia neno la mwisho la Mathayo 15:15, 13. Nawapenda, God bless you. Be a shining star in Jesus name. Usiogope, unaweza kushinda. Wewe ni roho na Mungu ni roho. Umpende, atakuongoza rohoni. Amen. Shalom.